Zoruba kidogo mnaenda, zoruba kidogo mnaenda, na mambo mengi. Sisi ambao tumekuja hapa, Mungu wetu amekasirika juu ya matendo ambayo tuko tunafanya katika nchi hii. Baba na mama, mjichunguze ndani ya nyumba. Wakati mlikuwa Afrika, mlikuwa mnalia, Mungu atusaidie tuvuke. Mnaombea watoto, tukivusha watoto wetu tutaishi. Mnakuwa hapa, wamoja wanakuwa yulu, wengine wanakuwa hivi, wanakuwa hivi. Tutasema tu, na ninashukuru Mungu sababu alisema hakuna atakayebeba mzigo wa mwingine, kila mtu na mzigo wake mwenyewe mbele za kiti cha enzi utajieleza mwenyewe. Baba hatabeba ya mke wake, wala mke hatabeba ya mume wake, wala mtoto hatabeba ya mzazi, na mzazi hatabeba ya mtoto, sababu Mungu alitupatia masikio mawili kusudi tusikie, na hii masikio ina lupango. Ukiangalia sikio ya mwenzako, kila mtu angalie sikio ya mwenzake, kuna upango. Mungu alijengea lupango kusudi ukuwe unasikia, ibakie mule ndani, ni yako, haiko mwingine ndio atakusikilia. Macho alitupatia macho kusudi tuone, uangalie hii inaweza kuwa mzuri au inaweza kuwa mbaya. Mungu wetu ni mwaminifu wa ndugu, tujikaze. Yale Mungu ametufanyia ni matendo makubwa. Ukilala nyumbani huku unajiuliza, je, kwa ile hali ambayo nilikuwa nayo, tulikuwa tunachangia ndagara tano kusahani na supu mingi kusudi tushibe. Leo manake huko naanza kula samaki kuku mzima, ukiikala si utaikula, utaikula na imaliza. Ukiambiwa Waafrika kama niko namaliza kuku hata itika, ataitika. Kuku mmoja walikuwa wanaikula hata watu 20 au makumi ngapi, na mwenyewe hakukula kunyama, anapitisha hata bugali msosi tu, bugali unamezeka. Leo sasa tulisha stawi, Mungu anatupatia fasi nzuri, tunaingia nyumba zenye hatukujenga, na ndio vile Biblia inasema nyumba zenye hamkujenga Mungu alishazitayarisha, alizitayarisha zamani. Ilikuwa katika mpango wako wewe na mimi, haungenijua na mimi singekujua, lakini sababu Mungu alijua hawa watu nitawatuma, huyu atatoka Kongo, huyu atatoka Burundi, huyu atatoka Rwanda, huyu atatoka fasi fulani fulani fulani, tukutanane hapa kusudi tuwakilishe Mungu na watu wa nchi wajua kama tuna Mungu. Mahali unapita, je, unaonyeshaka Mungu? Unahubiri neno la Mungu mahali unapita? Kama hausemi kwa kinywa chako, kwa matendo yako, kwa mavalio yako, kwa tabia ulizo nazo, je, unaonyesha Mungu? Wale wanaotutazama wakati wanakuona tunatembea, je, wanaona Yesu ndani yako? Hali yako unayoishi, hata kama hausemi lugha yao ya Kiingereza, tabia yako ya kutembea tu na kuingia ndani ya hekalu la Mungu na kukuta njiani, watajua huyu ni tofauti na sisi. Mungu wetu asifiwe sana. Leo watu wamechanganyikiwa. Zamani Mkristo njiani, hata kama hangekwambia kama ni Mkristo, ungemtambua unasema huyu ni mfuasi wa Kristo. Lakini leo utaingia na kanisani, yote yalishafika. Yale ya nje yote walileta kanisani. Zaidi ninaombea wamama tuokoke. Mungu anisamehe kusema wamama. Mama alileta ubaya duniani na mama tena anaendelea kuutimiza duniani. Mungu atusamehe sana. Hata watupige mawe tutaitika kufa juu ya injili ya Kristo, bora tu twende mbingu, tutasema ukweli. Kila kitu mama analokota, kila kitu kenye anakutana analokota, kila kitu asi atapendeza mwili. Utapendeza udongo hata lini? Udongo, mwili ya udongo utaipendeza hata lini? Asa ndio utaonekana muonekano mzuri. Muonekano mzuri wa namna gani? Mwenyewe alikuchora, alijua kama ile na njoo sura yako na njoo hali yako. Kama alikuumba mrefu utabakia mrefu. Kama alikuumba mfupi utabakia mfupi. Hata uvale viatu ya hivi hautafika kukimo yenyewe hakukutia hapo. Kama alikupatia pua mfupi sawa yangu, sitairefusha, sitakuwa mrefu. Hawayarefusha mapua, siyaoni. Bako wanatudanganya sasa wazungu wanafanya. Mlishaona mwenyewe wanafanya mtu.
Bali juu ya nini hababarefusha? Mwache Mungu aitwe Mungu.